Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu mwanadada Wema Sepetu amekuwa ni dada ambaye anahangaika sana ili mradi tu na yeye aweze kufanikiwa at least kuitwa mama, kwa sababu kuna matatizo ya uzazi ambayo yamekuwa yakimsumbua muda mrefu sana. Yani Wema Sepetu amekuwa ni dada ambaye anashika ujauzito, lakini ule ujauzito haufikishi umri wa kujifungua, mimba inatoka. Sasa hilo swala limekuwa likimuumiza sana mwanadada Wema Sepetu, lakini kitu ambacho Wema amewahi kukiongea kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba kimekuwa kikimuumiza zaidi, basi anaona marafiki zake ambao ni mastaa wenzake kama Jacqueline Wolper, ukiangalia mwanadada Elizabeth Michael Lulu ana watoto wake, na katika event mbalimbali basi wale mastaa wanapenda sana kuongozana na watoto wao, na ndio maana Wema Sepetu hicho kitu kimezidi kumuumiza sana. Anadai kwamba yeye siku zote anaenda katika event mbalimbali lakini akiwa ameongozana na mpenzi wake tu, hana mtoto wake pembeni. Hicho ni kitu ambacho kimeendelea kumuumiza zaidi na kuona kwamba ni wapi yeye amekosea mpaka inashindikana kwa yeye kuitwa mama. Hicho kitu kimeendelea kumuumiza zaidi Wema Sepetu, lakini pia Wema aliwahi kufunguka na kudai kwamba hawezi kabisa kukata tamaa, ataendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho ili mradi kuangalia ni nini hatima yake, alipangiwa kuwa na mtoto au hakupangiwa kabisa kuitwa mama. Sasa matumaini makubwa yameweza kupatikana baada tu ya mwanadada Wema Sepetu bana walisafiri na mpenzi wake ambaye ni Whozu kuelekea kule India kwa ajili tu ya kuangalia yani namna gani ambayo wanaweza kuifanya ili mradi tu na Wema Sepetu aweze kufanikiwa kuitwa mama. Kwa Whozu tunaweza kusema Whozu yeye tayari ni baba, amezaa na Tunda na mtoto wake Lola ni mkubwa kabisa kwa sasa hivi ana miaka 7. Unaweza kuona Whozu na yeye anatamani sana apate mtoto wa pili na mwanadada Wema Sepetu. Watu wengi sana walizungumza mabaya baada tu ya Wema Sepetu kuwa na mahusiano na Whozu. Watu wengi walizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Whozu amefuata tu umaarufu wa Wema na hakuna mwanaume ambaye anatamani kuwa na Wema, kwa sababu Wema imeshindikana kabisa kuzaa au kupata mtoto kwa namna yoyote ile. Sasa Whozu ameendelea kupambana na Wema Sepetu na tunaweza kumpongeza sana Whozu kwa ujasiri mkubwa ambao yupo nao mpaka dakika hii. Basi tunaweza kusema yeye ni mwanaume wa kuigwa sana, kwa sababu ukiangalia hasikilizi maneno kwenye mitandao ya kijamii, yeye anaangalia upendo wake kwa Wema Sepetu upoje na ni nini ambacho anakifanya akiwa na Wema Sepetu. Sasa walisafiri kuelekea kule India kwa ajili tu ya matibabu zaidi, na walizungumza waziwazi kabla kabisa ya kusafiri. Waliongea pale airport kwa waandishi wa habari kwamba wanaenda nje na kitu ambacho wanaenda kukifanya basi ni kuangalia uwezekano wa Wema Sepetu, kama mimba ya kupandikiza itakuwa ni bora zaidi kwa upande wake, basi at least Wema Sepetu na yeye apandikiziwe huo ujauzito, ufikishe miezi 9 aweze kujifungua na aweze kuitwa mama kama ambavyo amekuwa akitamani siku zote za maisha yake. Sasa baada tu ya Whozu na Wema kuelekea kule India imepita takriban wiki 2, na siku ya leo basi wamerudi, wametua pale airport na wamezungumza mambo mengi sana, lakini tumeweza kuona uso wa Wema Sepetu ni uso ambao una nuru kweli kweli na anatabasamu sana, lakini pia Wema Sepetu amefunguka na kudai kwamba hatimaye ameweza kupata tumaini jipya. Hakuweza kufikiri kama swala zima la kupandikiza ujauzito litafanikiwa. Amedai kwamba daktari tayari amekwisha waeleza ni namna gani ya kufanya na ni nini ambacho wanatakiwa kukifanya ili mradi tu waweze kurudi hospitali na kupandikiziwa ujauzito na Wema Sepetu. Unaambiwa amedai kwamba atakapopandikiziwa huo ujauzito basi utafikisha miezi 9, tofauti na mimba ambayo inaingia kawaida kwa namna ambavyo daktari aliweza kuelezea huko India. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza, una lipi la kumwambia Wema Sepetu siku ya leo? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.